Kwenye maandalizi ya Fabulous Tournament ambayo ni awamu ya 4 ambayo itakuwa inatokea inafanyika katika maeneo ya Mulwanda Primary. Mtazamaji wangu, tuko hapa katika maeneo ya Darel kuweza kujua kwamba matayarisho yakoje, na hapa tuko naye mgeni ambaye atakuwa anazidi kuongea nasi kutueleza kwamba wamefikia wapi na maandalizi katika matayarisho ya awamu ya 4. Mtazamaji wangu, jina langu Vincent Okinda na hapa ni Mofo TV.
Asante sana mtangazaji wetu wa Mofo TV, Vincent Okinda. Kwa majina naitwa Stanley Ambundo. Mimi ndiye katibu mkuu wa Fabulous Boys Tournament ambayo ni mashindano ambayo hutendeka hapa Mulwanda, Kisa Central Ward.
Bwana Stanley Ambundo, mmefikia wapi na matayarisho na labda timu ngapi ambazo zimeweza kujiandikisha kufikia wakati huu?
Kufikia wakati huu timu ambazo zimejiandikisha ni timu 18. Tulikuwa tumetarajia timu 24, lakini sasa tumeshapata timu 18 kufikia hivi sasa za wavulana, na pia tumepata timu 6 za wanawake, yani ladies.
Matayarisho yenyewe yalikuwa ni kupata timu ngapi ifikia hapo tarehe 23 ambayo ndio siku rasmi ya mwanzo wa mashindano haya?
Matarajio yetu ilikuwa kwa upande wa timu za wanawake ama wasichana tupate timu 12, alafu pia upande wa vijana tupate timu 24. Kwa hivi sasa tuna timu 6 za wasichana na timu 18 ambapo wamesha register na sisi.
Labda kwa timu ambazo zinasalia kuweza kujiandikisha ni timu zina muda upi? Until when are you closing this?
Tulikuwa tumefunga hapo October 31st, lakini kwa ajili ya public interest walituambia tuongeze kama siku 5. Sasa timu ambazo hazija register kama vile Ivinda, Emwanro, Hard Rock na zingine tunawaambia waharakishe wasifungiwe nje.
Na labda mashindano haya mwaka huu yataweza kutendeka vipi kwa labda watakaye kuwa mshindi? Ni kipi ambacho atakuwa anaandaliwa ama labda anatunukiwa yule ambaye atakuwa mshindi wa awamu ya 4 ya Fabulous Tournament?
Asante sana mtangazaji. Matangazo ya muda huu sasa fourth edition kutakuwa na mambo makubwa sana kuliko yale ya mwaka jana na pia na first edition na second. Kwa hivyo mshindi kwa upande wa wanaume, mshindi ataweka kibindoni shilingi 50,000 za pesa. Kutakuwa na uniform, kutakuwa na mpira na kutakuwa na trophy. Hizo zote ni za mshindi nambari 1. Nambari 2 atapata shilingi za Kenya 35,000. Atapata uniform na mpira mzuri wa kisasa. Nambari 3 atapata shilingi 25,000 za Kenya na mpira wa kisasa. Nambari 4 atapata shilingi 15,000 akiongezewa mpira wa kisasa. Alafu pia kuna individual awards. Kuna best goalkeeper, yani golden gloves. Kuna top scorer, golden boots, na pia kuna best captain. Pia kuna zawadi zao kando.
Kufikia sasa labda matayarisho yenu yakoje kati ya bodi na wale ambao watakuwa wanawasaidia kusimamia mpira, ama labda mnakuwa na mkutano lini kuweza kuwatambua marefari na pia kuweza kukuwa na group stages, labda kutengeneza draw katika makundi mbalimbali?
Tukishafunga hiyo registration activity, tutaita stakeholders wote wa mpira hapa Khwisero Sub County, tutaita marifari, wakubwa wa marifari hasa, tutaita FKF officials wawili, tutaita timu zote ambazo zitakuwa zimeregister na Fabulous officials, na pia ikiwezekana media yenye itakuwa karibu kama Mofo TV ama Captain 2 TV washuhudie tukitengeneza draw hapo kati ya tarehe 10 na tarehe 15.
Naam, labda kwa yeyote ambaye angependa kuhudhuria mashindano haya, wewe kama msimamizi katika upande wa kamati, mmejiandaje labda kwa wale mashabiki na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea? Tukimalizia tu Bwana Mbundo.
Naweza kuhimiza mashabiki wafike kwa wingi kama mwaka jana, Waliweza kukuja, na pia najua mwaka huu fourth edition watakuja zaidi, na pia kuna mabiashara zitakuwa zinaendelea pale. Kama una biashara yako unaweza leta uuze, kama ni miwa, chips, soda, maji inakubalika.
Mtazamaji, jinsi ambavyo umeweza kusikia kutoka kwake Stanley Ambundo, hayo ndio matayarisho na hizo ndizo baadhi ya awards ambao watakuwa wanapatiwa yule ambaye atakuwa anaibuka mshindi. Kumbuka kwamba mwaka jana kwa ushirikiano wa Mofo TV mashindano haya Fabulous Tournament yaliweza kuandaliwa kwa awamu ya tatu, akaibuka mshindi St Joseph kutoka upande wa Shirotha, kama sijakosea bwana Stanley, sio? Kwa mtazamaji, barabara zote kuanzia tarehe 23 mwezi huu wa 11 zitakuwa zinaelekea katika maeneo ya Mulwanda kuweza kuandaa, kuweza kushuhudia uzinduzi wa mashindano ya Fabulous Tournament ambayo yamesimamiwa naye Bwana Morris Ambaisi kwa ushirikiano pia na Mofo TV na kikosi kizima. Mtazamaji wangu, huyu hapa tumezungumza naye ni Bwana Stanley Ambundo ambaye ndiye katibu anayesimamia ratiba za Fabulous Tournament. Labda neno la mwisho mzee wangu tukimalizia.
Neno la mwisho ni kwamba ningependa kutoa shukurani kwa Morris Ambaisi, huyo ndio sponsor wetu. Alafu pia kuna Patron Rasto Ambaisi na kikosi chote kizima cha Fabulous Boys kutushirikisha katika mashindano haya. Alafu pia ningependa pia kutoa shukurani kwa FKF Khwisero Sub County, pia wakuje pamoja tutengeneze mashindano haya yawe mazuri. Na pia kama kuna wahisani wengine, ningependa kuwahisi wafike waone mpira wa kisasa ambapo pia kuna vipawa na vipaji vimejaa viweze kutumika.
Hayo ndiyo yake katibu mkuu, katibu anayesimamia ratiba, upangaji na uongozaji wa Fabulous Tournament. Mtazamaji, kwa awamu ya nne sio swala rahisi. Mashindano haya yanatendeka kila mwaka kuanzia Novemba na Disemba, mtazamaji, na awamu hii itakuwa kubwa na nzuri zaidi kwa ushirikiano wa Mofo TV, kikosi kizima. E bana, tunakuambia kwamba tarehe 23 hadi tarehe 1 Januari mwaka 2026 ndo siku ama ndo miezi ya kukua tunamaliza sherehe ya mwaka 2010 na 2025. Asante, tutakuwa tunazungumza naye tena ambaye ni mchezaji ambaye anashiriki katika mashindano haya ya Fabulous Tournament. Usiondoke. Baada ya kuweza kuongea naye katibu ambaye anapanga masuala haya ya Fabulous Tournament na katika uongozi mzima wa Fabulous Tournament, mtazamaji, tuungana naye ambaye ni groundsman anayeshughulika na masuala ya kuangalia kwamba milingoti iko salama na uwanja umeweza kuwekwa mahali ambapo panafaa, kuweza kuchora zile line huku na pale, kuweza kuangalia kwamba matayarisho yakoje. Taona anajitambulisha na tuambie anaitwa nani na kando na hayo anashughulika na nini.
Yeah, asante sana. Kwa majina ni Celestine Babayaro. Mi ni nashughulika na preparation ya grao, kuweka neti, kushughulika marking ya uwanja, alafu pia kuona vile meza, viti ni zinapangwa kwa uwanja before games zianze. Yeah.
Ukiweza kuzungumzia mwaka jana awamu ya tatu na mwaka huu awamu ya nne, mashabiki watarajie nini? Uwanja ni ule ule, hali ya uwanja ikoje sasa hivi?
Saizi preparation ziko sawa, vitu ziko ground ziko sawa. I think PA system ziko mpya, neti ziko mpya. Alafu pia mashabiki wakuje kwa wingi. Juu this time round timu zimeongezwa from 16 to 24. I think this time round vitu zitakuwa poa. So mashabiki tunaomba tu wakuje kwa wingi.
Ukiwa basi timu zimeweza kuongezwa, inamaanisha kwamba wachezaji watakuwa ni wengi ama timu michezo itakuwa ni mingi. Hali ya uwanja ikoje mvua inavyozidi kunyesha? Labda mmepanda panda nyasi kuhakikisha kwamba wachezaji hawaumii?
Yeah, tumefanya kupanda nyasi kidogo pale ambapo nyasi ilikuwa haiko. So upande na uwanja sioni kama kutakuwa na shida kabisa hata kama mvua itakuwa. Mambo itakuwa tu shwari. Yeah.
Uchongaji na upimaji wa kiwanja hali vipi? Mwaka jana tuliweza kuona kwamba ilibidi muweze kuchukua watu kuweza kuangalia kwamba wasiingie kwa uwanja. Mwaka huu zile line zitakuwa zinasaidia vipi? Zitakuwa zinachorwa kwa njia tofauti au vipi?
Yeah, so I think this time round tutakuwa na nini kidogo, at least tutamark uwanja na oil. So itakuwa rahisi ku identify uwanja inafika wapi. Alafu pia itakuwa watu wakuje kwa wingi, at least grao kila mtu atakuwa ako Kila kitu itakuwa set, so watu wakam tu kwa wingi. Yeah.
Mtazamaji, sijui kama tutakuwa tuna lingine, lakini ameweza kusema kwamba hali ya uwanja itakuwa iko salama, watakuwa wanaweka mikakati kuhakikisha kwamba wachezaji wakianguka chini hawaumii, wamepanda nyasi. Ikihadithiwa kwamba wakati huu maeneo ya magharibi kuna mvua ambayo inanyesha kwa wingi zaidi, na nina imani kwamba ifikapo mashindano ya Fabulous Boys Tournament ikianza, basi yatakuwa yanafanya nini, yanaweza kuleta hali, itakuwa hali salama kwa wachezaji. Labda swala la mwisho, mzee wangu.
Labda pia kidogo this time round pia naweza come in kama nikiwa kwa touchline. At least mambo ikienda poa, naweza kuja na timu fulani hapo, nitakuwa kwa touchline. Mnaweza niona pia hapo hivyo, usishtuke. Nimekuja pia na timu yangu pia.
Kwa unasema sio kuchonga tu kiwanja peke yake na kuhakikisha kwamba wachezaji wako sawa, utakuja pia unatengeneza timu ambayo itakuwa inashiriki katika Fabulous Tournament.
Yeah, ndio, kuna timu nakuja nayo. So this time round naweza kuwa kwa touchline pia. So watu wasishtuke pia, nakuja kama young coach. Ni hivyo pia tunaweza perform pia inshallah. Yeah.
Wakumbushe tu jina na wosia wako wa mwisho kwa wote watazamaji wa Mofo TV wanaokutazama.
Yeah, kwa majina ni Celestine Babayaro. Yeah, Mofo TV na Fabulous Boys Tournament ni tournament ya nyumbani. Tunawasihi wote, watu wakuje kwa wingi. Yeah, karibuni wote. Yeah.
Karibuni wote mtazamaji, unavyoangalia kwenye kifua chake ameweza kuvaa nembo fulani hivi ambayo inasomeka kama Fabulous Boys Tournament. Mtazamaji, kutoka kwetu kikosi kizima cha Mofo TV, Jesse Julius pamoja na Isala Saboge akasema kwamba Mulwanda is the place to be kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 huu hadi tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka 2026. Asante kutoka maeneo haya ya Darel, tukutane wakati huo viwanjani. Jina langu ni Vincent Okinda, hadi wakati mwingine.